Hivi karibuni tumeona kumekuwa na tour nyingi sana zikifanyika ndani ya Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam pia. Moja kati ya tour ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni In Da Club Tour ya msanii Harmonize kutokea pale Konde Gang. Ni moja ya tour ambayo ilikuwa imejumuisha mikoa mingi sana. Ilianzia Mwanza, wakaenda Kahama, baada ya Kahama wakaenda Mpanda, wakaenda Katoro, wakaenda Morogoro, lakini show ya nyingine ilikuwa ya tarehe 28 ilikuwa Dodoma, na baada ya Dodoma wakaenda Shinyanga, lakini show ya tarehe 5 ya mwezi wa pili ilikuwa ni Bukoba, na hapo ndipo tour ya In Da Club Tour ikaweza kufikia tamati, na watu wengi wakajiuliza why, kwa nini, tatizo limekuwa nini mpaka tour hii imeweza kusimama kwa ghafla na vitu kaa hizo. Harmonize mwenyewe aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na alikuwa anasema hivi kuhusiana na hiyo tour yake. Harmonize aliposti huu ujumbe ukisomeka hivi: natamani sana kuendelea na hii vibe in the club tour, but I have to go back for check up. I am sick. Ratiba inshallah itaendelea. So Harmonize anaonekana kwamba hayuko sawa kiafya na vitu kaa hizo, na ndio maana alisema kwamba natamani sana kuendelea na hii vibe ya in the club tour, lakini imeshindikana. Akasema but I have to go back for check up. So anaenda kujifanyia mazingira ya kujiangalia na kujitazama ni nini ambacho kinamsumbua na vitu kaa hizo, lakini anaweza akaendelea na tour yake hii. So Harmonize kuna ugonjwa ama na ameweza kuugua. Sasa hatuelewi ni ugonjwa gani na kitu gani ambacho kinamsumbua mpaka ameshindwa kuendelea na tour yake hiyo. So baada ya comments kuwa nyingi sana, nikaamua bora nimtafute meneja wake Mjerumani, na je, ana kipi cha kutuambia kuhusiana na kile ambacho kinamsumbua Harmonize ni nini? Je, ni malaria au ni ugonjwa gani ambao unamsumbua Harmonize au jeshi ashindwe kuendelea na hii tour yake ambayo alijipanga kwa namna moja ama nyingine kwenda kuwafikia watu mbalimbali kwenye mikoa mbalimbali na vitu hizo. Mjerumani huyu hapa anazungumza. Mjerumani, una lipi la kutuambia?
Hamna tatizo, si Harmonize pale amesema sababu.
Tumeambiwa kwa sababu ni ugonjwa, kuna ugonjwa ambao Harmonize ameweza kuupata. Sasa tunataka tufahamu labda ni ugonjwa gani au ni kitu gani ambacho kimeweza kumkumba.
Hapana, sasa hajapata matibabu bado. Kwa hiyo atakapoenda hospitali anajisikia vibaya, amechoka, anajisikia hayuko healthy, kwa hiyo hamna tatizo lingine kubwa. Lile lile alisema ndio hilo.
Okay. Sasa tunaona mlikuwa mmeandaa mikoa mingi sana kufanya hiyo show na vitu kama hizo. Kwa hiyo kuna utaratibu gani ambao unaendelea mpaka hivi sasa?
Kama umesoma ile message ya Harmonize, amesema pale kabisa kwamba tutatangaza ratiba upya.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo hata yeye anatambua kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo ratiba itaharibika, ndio maana akasema atatangaza ratiba mpya baada ya kujisikia vizuri.
Okay. Je, labda unaweza ukatuambia kwa sasa hivi Harmonize yuko Dar, kasharudi ama yuko nchi za nje kwa ajili ya matibabu au bado yuko mkoani?
Hapana, yupo. Jana si alikuwepo Bukoba, si mmeona show yake Bukoba jana usiku?
Tumeiona show ya Bukoba ilikuwa ni hatari.
Yes. Kwa hiyo yupo nchini.
Okay.
Yupo nchini. Anajisikia tu vibaya, ataendelea na event akishajisikia vizuri.
Kwa hiyo event zitaendelea kama kawaida atakaporudi katika hali yake, katika hali yake ya kawaida.
Ya kama kawaida. Ya ndio maana ameahidi kutoa ratiba mpya.
Okay, tunashukuru sana lakini tunawapa pole kwa kile ambacho kinachoendelea ndugu zetu.
Tunashukuru.
Asante sana bwana meneja. Yes, sasa hiko ndo alichokizungumza Mjerumani kwamba hata yeye wenyewe wanatamani kwamba show hiyo irudi na wanasema kwamba Harmonize atapokuwa sawa watazungumza ni inakuwaje show hiyo kurudi na watarudi vipi. Sasa endelea kujoin na BonaTV kupata yale mataarifa mengi zaidi. Hii ilikuwa ni Bona Story kutokea hapa hapa BonaTV. On the MC nilikuwa ni Vida Mswazi, Vida Mswahili ambaye nakuletea yale mastori mengi sana ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii, mitaani na sehemu nyingine mbalimbali. Ila usiache kusubscribe kule YouTube, kushare, kucomment na kulike pia. Good day, endelea kujoin BonaTV.